Kila kitu watakuwa wanapata pesa. Transport sector itakuwa inatengeneza pesa, na wale wote watakaokuja kuangalia hayo mashindano watakuwa wanatengeneza pesa. Kwa hivyo ni lazima tuanze kujifunza kuhakikisha ya kwamba tunaipa nguvu mila kama kitega uchumi chetu ndani ya pwani yetu. Lengine ambayo nataka kuligusia ni sisi tutengeneze cultural centers za kutosha. Mfano wa kuigwa ni katika national government. Tuko na ile Bomas of Kenya. Ukiangalia pale Bomas of Kenya kuna vinyumba pale vya kabila zote 47 ambazo tuko nazo katika taifa letu la Kenya. Sasa hiyo tunaweza kuicopy, we can borrow a leaf from the national government through Bomas of Kenya na tuzifanye huku, kwa sababu culture ni yetu, ni yetu sisi kama makaunti, na tuhakikishe tunajenga cultural center ambayo kinyumba cha Mgiriama kiko hapa, Mkauma, Mdigo, Mduruma, Murabai, Mkambe, Mchonyi, ili watu wajue mila na desturi, watoto wao wanaingia pale kuzisoma hizi mila zetu. Tusiwe tunaongea kila siku na hatupati jawabu kwa nini sisi Wamijikenda ni maskini na utajiri tumeukalia. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi wazee wangu, tuko tayari sisi kushikana na nyinyi mkono kama vile Fatuma alivyowashika mkono.